بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. خلاصة ما سبق, ufupisho wa kile kilichotangulia. نستنتج من العرض السابق للآيات والأحاديث في مناقب الصحابة ما يلي. Tunapata tija kutoka katika mdhihirisho uliotangulia wa aya na hadithi katika fadhila za masahaba haya yafuatayo. Awalan, jambo la mwanzo, inna Allah azza wa jalla zakka dhahirahum wa batinahum, Allah amewatakasa masahaba nje yao ndani yao. Dhahirahum, mwonekano wao wa nje, wa batinahum, na ndani yao. Famin tazkiyati dhawahirihim wasfihim bi'a'zami al-akhlaq al-hamida, miongoni mwa kutakaswa tazkia ya dhahiri yao ni kusifiwa kwao kwa tabia nzuri zaidi na zenye kupendeza zaidi. Wa minha, na miongoni mwazo Allah anasema ashiddau 'ala al-kuffar, ni wakali juu ya makafiri, ruhamau bainahum, ni wenye kuoneana huruma wao kwa wao. Hii ni moja katika sifa kubwa ambayo Allah amewasifu kwayo masahaba. Wayansuruna Allah wa rasulahu, na wanamnusuru Allah na mtume wake. Ulaika humus sadiqun, hao ni wa kweli. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan, na wala hawapati katika vifua vyao uzito wowote, ugumu wowote, mimma utu, katika vile walivyovitoa. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, na wakiwafadhilisha wenzao dhidi ya nafsi zao, yani wanawapendelea wengine zaidi kuliko nafsi zao, hata kama wao ni wenye shida, wenye njaa, wenye kuhitajia. Hii ni dhahiri yao. Amma bawatinuhum fa amrun ikhtassa Allahu bihi azza wa jalla, ama undani wao hili ni jambo alilolijihusisha peke yake Allah azza wa jalla. Wa huwa wahdahu alalim bidhati sudur, naye Allah peke yake ndo mjuzi wa yale yaliyomo katika vifua. Fakad akhbarana azza wa jalla bisidqi bawatinihim wa salahi niyatihim, kwa hakika Allah ametupa habari ukweli wa undani wao na kutengamaa kwa nia zao. Faqala ala sabili almithal, Allah akasema katika sura ya mfano, fa'alima ma fi qulubihim, Allah akajua yale yaliyomo katika nyoyo zao. Faanzala as-sakinata alayhim, akateremsha as-sakina, sakina bimaana at-tumanina, utulivu, Allah akateremsha juu yao. Yuhibbuna man hajara ilayhim, Allah anasema wanawapenda hao ansar, wanawapenda wale ambao wamehama kwa wao ambao ni muhajirin. Yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana, wanatafuta fadla kutoka kwa Allah na radhi zake. Kadhalika akasema katika sura At-Tauba, laqad taba Allahu ala an-nabii wal muhajirin wal ansar alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usra, hakika Allah amemsamehe mtume wake na muhajirina na ansar wale ambao walimfuata mtume katika wakati uliokuwa mzito, katika wakati uliokuwa mgumu. Faqad taba alaihim subhanahu, Allah amewasamehe wote, Allah amewasamehe wote. Lamma alima sidqa niyatihim wa sidqa taubatihim, zama Allah alipotambua ukweli wa nia zao na ukweli wa toba zao. Watawbatu amalun qalbiyyun mahdhun kama huwa ma'lum, na toba ni amal ya moyoni moja kwa moja kama linavyofahamika jambo hilo, wa hakadha, na namna kama hii. Kwa hiyo hii ndiyo tija ya mwanzo tunayoipata kwa hizi aya zilizotangulia na hadithi za mtume tulizozisoma juu ya masahaba, kwamba Allah amewasifia ndani yao na nje yao, katika yale matendo ya dhahir na katika yale matendo ya nyoyoni. Thaniyan, jambo la pili, bisababi tawfiqi llahi azza wa jalla lahum li'a'zami khilali alkhair dhahiran wa batinan, akhbarana annahu radiya anhum wa taba alayhim wa wa'adahum alhusna. Kwa sababu ya kuwafikishwa wao na Allah azza wa jalla, kwa sababu ya tawfiki ya Allah azza wa jalla Li'a'zam khilal alkhair, kwa yale mambo makubwa katika mambo ya khair, dhahiran wa batinan, dhahiri yake na batini yake. Akhbarana annahu radiyallahu anhum, Allah akatupa habari kwamba yeye Allah amewaridhia wao, wataba alaihim, na akawasamehe, wa wa'adahumul husna, na akawaahidi pepo. Taufiki ya Allah iliyopo juu yao masahaba kwa mambo mengi makubwa ya khair, Allah akawaridhia. Kadhalika Allah akawasamehe madhambi yao na Allah akawapa ahadi ya pepo. Hii ni yale tunayoyaona katika aya zilizotangulia na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa thalithan, na jambo la tatu, wa bisababi kulli ma sabaqa umirna bilistighfari lahum wa amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biikramihim, na kwa sababu ya yale yaliyotangulia sisi tumeamrishwa tuwatakie msamaha wao, na Mtume akaamrisha kuwafanyia ikram, kuwafanyia wema, wa hifdhi huquqihim wa mahabbatihim, na kuhifadhi haki zao na kuwapenda. Wanuhina an sabbihim wa bughdhihim, na tukakatazwa sisi kuwatusi wao na kuwachukia wao. Bal ja'ala hubbahum min alamati al-iman, bali ju'ila hubbuhum, pakafanywa kuwapenda wao ni katika alama za iman. Wa bughdhuhum min alamati an-nifaq, wa ju'ila bughdhuhum, na pakafanywa kuwachukia wao ni katika alama za unafiki, kama tulivyoziona hadithi za Mtume juu ya masala hayo. Rabi'an, jambo la mwisho la nne, wa min at-tabi'i ba'da dhalika kulli an yakunu khayra al-qurun wa amanan li hadhihi al-umma, na katika jambo la kimaumbile tu ambalo liko wazi baada yote hayo kuwa wao ni wabora katika karne, ni watu ambao waliishi katika karne iliyokuwa bora, na ndiyo wenye kuhifadhi umma huu amana, na ndio wenye kuhifadhi umma huu. Wa min thamma yakunu iqtida'u al-ummati bihim wajiban, kwa ajili hiyo itakuwa sasa watu wa umma huu kuwafata wao ni jambo la wajib, bali huwa at-tariq alwahid ila aljanna, bali hiyo ndio njia pekee ya watu kuelekea katika pepo. Mtume anasema alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di, lazimianeni na sunna zangu na sunna za makhalifa wangu uongofu walioongozwa baada yangu. Kwa hiyo haya ndiyo tuliyoyapata kutoka katika hadithi tulizozisoma, bali katika aya za Allah azza wa jalla tulizosoma juu ya masahaba wa Mtume ridwanullahi alayhim, kwamba Allah amewaridhia, Allah amewasifu, Allah amejua yaliyomo katika nyoyo zao, Allah amewasamehe madhambi yao, na ni watu wema na watu wa kheri katika karne zote zilizotangulia, baada al-anbiya war-rusul, baada ya manabii na mitume. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.